Watu wote wapate kuyajua. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yesu ni mwema, Yesu ni mwema.
Sifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Padri Paul S. Semng'indo, padri wa Jimbo Katoliki la Tanga, ambaye pia ni paroko wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Anthony wa Padua, lakini pia ni mkurugenzi wa mashirika ya kipapa ya kimisionari katika Jimbo Katoliki la Tanga. Ninayo furaha kubwa kushirikiana na mapadri wenzangu katika Jimbo la Tanga, watawa pamoja na waamini wote kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote ambayo ametujalia katika maisha yetu na hasa basi katika jimbo letu la Tanga, kwani baada ya kuondokewa na mpendwa wetu hayati Baba Askofu Anthony Mathias Banzi mwaka 2020 tumeweza kumpata Padre Thomas Kiangio kama msimamizi mkuu wa jimbo letu la Tanga. Tangu wakati huo tumeendelea kusali tukiwa na imani na matumaini makubwa kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kutupatia mchungaji mkuu mwingine ambaye ataliongoza jimbo letu la Tanga. Kwa takribani miaka miwili na nusu sasa tumeendelea kusali tukimwomba Mwenyezi Mungu kwamba tuonyeshe ushirikiano mzuri na mkuu wetu wa jimbo, atuepushe na mafarakano na migawanyiko mbalimbali, ili katika kipindi hiki cha mpito tuweze kuwa na ushirikiano ule wa karibu. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru kwamba sala zetu zimeweza kusikiwa, ambapo sasa tunamshukuru pia Baba Mtakatifu kumtangaza Padre Thomas Kiangio kuwa askofu mteule wa jimbo letu Katoliki la Tanga. Imekuwa ni furaha kubwa kwetu sisi sote, kwani sasa kila mmoja wetu anaanza kuingia katika kipindi cha pili cha maandalizi ya karibu kabisa ya kusimikwa kwake askofu mteule. Ni kipindi ambacho tunaendelea kudumu katika kusali, tunaendelea kudumu katika kuonyesha ushirikiano wetu na askofu mteule. Lakini basi ni kipindi ambacho tunaendelea kumwombea askofu mteule aendelee kuwa na afya njema ya roho na mwili. Tunaendelea kuwaombea pia waamini wote, kila mmoja wetu aweze kutimiza wajibu wake vizuri. Tunaendelea kumwombea aweze kupata timu nzuri ya wasaidizi, na sisi waamini wote tuweze kuonyesha ushirikiano mzuri, kazi ya uinjilishaji iweze kuwa ni ya wepesi kadiri ya mapenzi ya Mungu. Basi ili kwamba atakapoweza kuingia katika utume, kazi iendelee kufanyika vizuri, Mungu aendelee kupata sifa, sisi wanadamu tuendelee kupata ukombozi ambao Mwenyezi Mungu amependa kutuahidia. Nichukue nafasi hii kumwomba kila mmoja wetu aendelee kudumu katika kusali, aendelee kuliombea jimbo letu la Tanga katika kipindi hiki cha maandalizi ya kusimikwa kwake Baba Askofu Mteule Padre Thomas John Kiangio. Tumsifu Yesu Kristo.
Niliwaza kwa ubinadamu mpaka mwisho wa kufikiri, ukataka nijipe moyo nisihofu kitu, kwa kuwa humtupi anayekutumainia. Ukataka nijipe